For the public consumption. Gentleman is here.
Ni Februari 25 mwaka huu 2024, msanii Burna Boy aliandika historia ya kuwa msanii wa kwanza kutokea Afrika ku sold out ScotiaBank Arena, venue inayopatikana Toronto, Canada, kwenye mwendelezo wa tour yake ya I Told Them Tour. Sasa baada ya kuwa msanii wa kwanza kukata utepe kwenye venue ambayo ina uwezo kubeba watu 19,800, msanii mwingine kutokea nchini Nigeria siku ya jana ameandika historia ni Asake, ambaye tangu mwanzo alikuwa amekwisha kuthibitisha kwamba atatumbuiza katika eneo hilo, na kwa sasa amekuwa msanii wa pili kutokea Afrika kwa tamasha lake ScotiaBank Arena Toronto, Canada, kwa mwitikio positive kama ambavyo alifanyiwa Burna Boy na ye mwenyewe. Kama unavyo katika video hizi, alisold out idadi hiyo ya watu 19,800 na kuwa msanii wa pili kufanya hivyo kutokea Afrika baada ya Burna Boy. So video hizi zinaonyesha moments tofauti tofauti, namna ambavyo msanii huyo alitumbuiza pamoja na dancers wake, bendi yake, live performance ya kibabe ambayo alifanya, lakini pia sometimes kutumia playback. Na sio hivyo tu, kutilia nakshi kwa utumbuizaji huku akitumia rollers, yani kama unavyo hapa akiwa kama anateleza kwenye hivi rollers za matairi manne. Nafahamu tu hili linakuwa ni tamasha lake la tatu kubwa kwenye mfululizo wa miaka hii miwili, yani 2023 na 2024. 2023 ali sold out O2 Arena kwa mara ya kwanza kwenye maisha yake ya kimuziki, lakini pia Barclays Center iliyopoko Brooklyn, New York nchini Marekani alifanya hivyo hivyo. So kwa sasa anazungumziwa hapa na ni msanii ambaye anazingatiwa kupitia matamasha kama haya kuwa na mwitikio mkubwa. So baada ya Burna Boy amefuatia yeye ScotiaBank Arena. Nani mwingine atafuata baada ya yeye kutokea Afrika? Hii hapa ni SnS Management.